Unajua mchungaji,
Ndio pasta.
ukiangalia kanisa yetu nasikitika sana, waumini wamepotea kwa kweli, ila kuna plani nimegundua.
Plani ipi tena?
Unajua mchungaji, ukiangalia hao ambao wanaomba na wanasema kuwa wanaingia kwenye lugha nyingine, wale wanasema uongo, na muumini akikuja wanamuombea, wanasema eti Mungu amewaambia hivi. Ile ni uongo, hakuna mtu amewahi kuangalia Mungu. Tukitumia fursa hii tutapata waumini, ila kuna mdada mmoja ambao nimeona shida zake nazijua, nataka niende nikamtembelee, nikamwombee. Nikimaliza kumwombea, nitamwambia Mungu ameniambia uko na shida hizi na hizi. Akiangalia nimegundua shida zake, ataniamini na maokoto yetu iko pale pale.
Pale pale kabisa.
Maokoto tutapata.
Tutapata.
Saa hii ratiba yetu ilikuwa 1000, saa hii ni maelfu 10 sasa.
Hapo nawaza namna jinsi itakuwa tajiri.
Ondoa shaka kwanza. Unajua wengine wote wanatumia njia kama hii, si binadamu kama sisi?
Ndio kabisa.
Kwani yeye anatambua shida za mwingine aje? Anachunguza pole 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 pole. Tunaelewana?
Tena kuna watu ambao wameshatajirika kupitia haya mambo ya kikanisa, wanapata sadaka eh? Yaani wale waumini wanaoletea sadaka eh? Unajikuta pasta amepata gari kighafla kupitia sadaka. Yaani na sisi tunaweza tukafanya namna hivyo.
Yeah, unajua mchungaji, usinione hivi.
Ndio.
Hii hali imetokea kuwa sababu ya Trump. Trump ametukosea sana. Trump wakati amekata msaada, ndio maana aliona navaa koti kama hii. Lakini unajua kama mimi siku moja nitembelea Kampala. Wakati nilifika Kampala kulikuwa Pasta Bugembe. Alikuwa akitumia njia kama hiyo. Sana miliki magari, magorofa, sasa ni tajiri.
Ni tajiri kabisa.
Kwanza wewe kuona yako, unafikiri maskini ataenda mbinguni? Haitawahi tokea. Kamwe maskini hatafika mbinguni. Tajiri ndiye atafika mbinguni.
Kabisa. Hapo nimekuunga mkono.